Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Namshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku hii ambayo Bwana ameifanya kwamba tuweze kuendelea na vipindi ambavyo tulikwisha kuvianza. Tumekuwa na vipindi vitano. Tulianza na uchumba hadi ndoa, maandalizi yanavyopaswa kuwa, tukaingia kwenye ndoa kipindi cha kwanza na cha pili. Leo tunaendelea sehemu nyingine tena ya sita na somo letu hili zuri la ndoa na familia. Katika somo lililopita tulimalizia kwa kuangalia kile kipengele cha kwamba katika ndoa zetu tusijilipize kisasi. Tulizungumza habari za Yuda alivyomsaliti Bwana, alafu tukasema tusijilipize kisasi. Leo tutaendelea, tutaanza na kile kipengele kinachosema wanandoa muwe na uwezo wa kuzielezea hisia zenu, lakini kwa amani, bila kelele wala bila kuonyesha hisia ya kwamba una uchungu sana au umefadhaika sana. Jitahidi, jizuie, mwombe Mungu uweze kujieleza bila kugombana, kwa sababu unapoelezea hisia zako kwa njia ya ugomvi unasababisha madhara makubwa badala ya ungelileta lile jambo. Ni kweli limekuumiza, ni kweli ni baya, lakini ukalileta katika hali ya utulivu, katika hali ya mazungumzo, kwamba mnataka mfikie mahali, lenga kufika mahali ambapo mtakuwa na mwafaka katika ndoa yako. Kuna watu wanaopenda kuongea kwa sauti ya juu likitokea tatizo. Nimewahi kusikia mtu anasema nitakujazia watu. Unamjazia watu, ukishamjazia watu inakuwaje? Ni kujidhalilisha. Yaani nyie mko wawili ndani ya nyumba, wanandoa, kumetokea hitilafu, kuhitilafiana, kupishana hapa na pale, kupo tu, hauwezi ukakukwepa. Unapoongea kwa sauti mpaka nyumba ya pili ya tatu wakakusikia, inakusaidia nini? Ni kujidharaulisha, ni kujivua nguo. Watu wakiwaona wanasema wale watu wasioisha kelele, wale watu wasioisha ugomvi, haipendezi. Na pia mnawapa nafasi ya kujua yale mambo mnayopitia. Kila ndoa ina changamoto zake, siku ile nyingine tulisema. Kwa hiyo jitahidini kumaliza migogoro bila kupiga kelele. Tutakwenda kusoma maandiko matakatifu kutoka ile andiko letu la msingi la Injili ya Yohana 13. Tulisema tutajifunza kwa njia ya kielelezo ambacho Bwana Yesu alikitumia na wanafunzi wake siku ile alipokula chakula cha Pasaka pamoja nao. Tumekwenda hatua kwa hatua tangu ile mstari wa kwanza, tukaona jinsi ilivyo muhimu kutambua majira na nyakati, tukaona vitu vya kuweka pembeni, tukaona vitu vya kujifunga kama Yesu alivyojifunga kitambaa na kuwatawadha wanafunzi, tukaona tunatawadhana vipi miguu ndani ya ndoa, sisi kama wanandoa tunaoshana vipi miguu. Tukaangalia pia jinsi ambavyo baada ya kumaliza Yesu alitoa vazi lake akajifunga, akaketi, akaanza kuwaelezea wanafunzi kwamba roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa. Tukasema tujitahidi sisi wanandoa kuelezea hisia zetu. Jitahidi kuelezea hisia zako, usiwe na jambo unalolificha ambalo linakuumiza mwenzako halifahamu. Kwa hiyo leo tutaendelea na somo letu na tutaendelea na kielelezo kile kile ambacho tulishakianza, Injili ya Yohana mlango ule wa 13. Kwa wale wasionifahamu, samahani, kwa wale ambao ndo wanaona kipindi hiki kwa mara ya kwanza, kwa majina naitwa Mrs. Daima Lyova aka Mama Lulu, niko Kinondoni Revival pale kwa Bishop Swai, mshirika wa mahali pale. Ni mke wa mume mmoja wa jinsia ya kiume, Mzee Michael Lyova, mama wa watoto watano, bibi wa wajukuu 21 kwa neema ya Bwana. Tuendelee na somo. Injili ya Yohana 13.
Tutaanza ule mstari wa 19. Neno la Mungu linasema, tangu sasa nawaambia kabla hayajatukia, ili yatakapotukia mpate kuamini ya kuwa mimi ndiye. Amin, amin nawaambieni, yeye ampokeaye mtu yeyote niliyempeleka anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenipeleka. Naye alipokwisha kusema hayo, Yesu alifadhaika rohoni, akashuhudia akisema, amin amin nawaambieni, mmoja wenu atanisaliti. Wanafunzi wakatazamana huku wakiona shaka, ni nani amtajaye? Na palikuwa na mmoja wa wanafunzi wake ameegama kifuani pa Yesu, ambaye Yesu alimpenda. Basi Simon Petro akampungia mkono akamwambia, uliza, ni nani amtajaye? Basi yeye hali akimwelekea Yesu kifua chake alimwambia, Bwana, ni nani? Basi Yesu akajibu, ndiye mtu yule nitakayemtolea tonge na kumpa. Akatolea tonge, akalitwaa akampa Yuda mwana wa Simoni Iskariote. Na baada ya hilo tonge shetani alimuingia. Basi Yesu akamwambia, uyatendayo yatende upesi. Wala hakuna mtu katika wale walioketi chakulani aliyeijua sababu ya kumwambia hivyo, kwa maana wengine walidhania kwa kuwa Yuda huchukua mfuko, ya kwamba Yesu alimwambia kama nunua mnavyovihitaji kwa sikukuu, au kwamba awape maskini kitu. Basi huyo akiisha kulipokea lile tonge akatoka mara hiyo, nako kulikuwa ni usiku. Basi huyo alipokwisha kutoka, Yesu alisema, sasa ametukuzwa mwana wa Adamu, naye Mungu ametukuzwa ndani yake. Mungu naye atamtukuza ndani ya nafsi yake, naye atamtukuza mara. Enyi watoto wadogo, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi. Mtanitafuta, na kama vile nilivyowaambia Wayahudi ya kwamba mimi niendako ninyi hamwezi kuja, kadhalika sasa nawaambia ninyi. Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesoma haya maandiko yanaonyesha jinsi ambavyo Yesu alijieleza. Nimeanza kwa kusema tuliishia mahali panaposema jieleze, uwe na uwezo wa kueleza hisia zako. Katika ndoa ni muhimu sana kujieleza hisia zako kwa mwenzako. Kama umefurahi, elezea furaha yako. Kama una kitu kimekusonga, elezea vile unavyojisikia. Ni vema mwenzako akajua zile hali unazozipitia, maana watu wengine badala ya kujieleza unakuta ananuna tu, kimsemesha hajibu, au akijibu anajibu kinyonge, mazungumzo yanakata. Huwezi ukajua kwamba mwenzako anapitia hali gani. Matokeo yake unaweza ukaleta fadhaa hata kwa mwenzako, akaanza kujihisi au nimemkosea, au kuna kitu nimefanya sivyo. Anaweza akaenda mbali zaidi, anaweza akakuogopa, anaweza hata akakuogopa. Nakumbuka mama mmoja alinipigia simu, anasema nina wasiwasi kweli, sielewi mwenzangu kapatwa na nini. Mwenzake ana hali mbaya, ana hali mbaya, lakini hajamwambia ni kitu gani anachopitia. Mama wa watu anajishuku, anajihisi, anatafuta tatizo liko wapi, amechanganyikiwa, analia. Lakini kumbe angemweleza mwenzake, angefungua moyo wake akamweleza, mke wangu mimi napitia 1 2 3. Mnapata nafasi ya kuomba, mwenzako anapata nafasi ya kukutia moyo, anapata nafasi ya kukuombea. Lakini kama utakuwa kwenye changamoto alafu hiyo changamoto au hilo pito unalibeba wewe peke yako, Mungu hajakusudia tuishi hivyo katika ndoa, na ndio maana tukawekwa wawili. Kitabu cha Mhubiri, ndiyo Mhubiri, kinasema ni heri kuwa wawili, maana mkiwa wawili mmoja akianguka mwingine atamwinua.
Na ndio maana ya Mungu kutuweka wawili. Sisi wanawake tumeitwa wasaidizi, wanaume wameitwa vichwa vya nyumba. Pamoja na kwamba huyu ni kichwa, bado anahitaji kusaidiwa. Pamoja na kwamba huyu naye ni msaidizi, bado anahitaji mtu wa kumtia moyo, bado anahitaji mtu wa kumsaidia anapopitia katika mambo magumu. Kwa hiyo tunamwona Yesu anaonyesha kielelezo, anaketi, anajieleza, anasema nafsi yangu, roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa. Alijiweka wazi. Alijiweka wazi. Tulipokuwa kwenye mkutano mkuu mwaka jana wa wanawake wa WWK, Mama Askofu Mkuu alitupa ushuhuda mwingine. Nataka uone umuhimu wa kumweleza mwenzako changamoto zako. Nataka nikupe, yani nikulete mahali ambapo hutaficha lolote kwa mwenzako. Jamani, sisi tukishaolewa au mwanaume akishaoa, hawa watu kweli wanakuwa mwili mmoja. Ni mwili mmoja, lakini nafsi tofauti, maumbo tofauti, lakini kweli hawa wanakuwa wamoja. Kwa hiyo Mama Askofu alitupa mfano akasema kuna mama mmoja alijifungua. Baada ya kujifungua akapata shida kwenye nyonga. Baada ya kupata shida kwenye nyonga akawa na maumivu makali sana. Amekaa na yale maumivu, hamwambii mume wake. Mtoto amekuwa, maisha yamerudi kawaida, maisha ya ndoa ya lazima yaendelee. Mama anadai siwezi, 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 kwa habari ya mwili mmoja, mume wangu siwezi. Mwanaume anashangaa nini kimetokea? Unaona? Baadaye yule mama akamwambia mume wake kitu cha ajabu sana. Hawa watu walikuwa wameokoka. Huyu mama akamwambia mume wake, tafadhali naomba tafuta binti, tafuta binti ambaye utaishi naye kama mke. Mimi sitakushtaki kwa mchungaji, mimi nitakufichia siri. Huyu mwanamke sijui kichwa cha mke wa Ayubu tukiite, Yaani unawezaje kumsukumia mbali mume wako kwenye kitu kama hicho? Eti tafuta mke kwa sababu mimi sijisikii vizuri kwa habari ya mwili mmoja, na hajamwambia kama anaumwa. Akamwambia mimi sitakushtaki. Jamani, sio swala la kushtakiana kwa mchungaji, ni swala la kufikishana mbinguni. Tuko kwenye ndoa kweli, lakini tusisahau sisi ni wasafiri, ni wageni, wapitaji katika haya maisha. Tunalenga wapi baada ya maisha haya? Mume wangu atoke atafute kabinti kakumfurahisha eti kwa sababu mimi nimepata shida katika mwili. Huyu mtu ataenda mbinguni? Huyu mtu atamuona Mungu? Hapana. Tusifikie mahali pa kuficha hisia zako. Baada ya mume kumbana, akamwambia ni nini? Nieleze ni nini? Huyu mama akasema nilipata shida ya nyonga wakati najifungua, nikapata shida ya nyonga, kwa hiyo ikifika wakati wa mwili mmoja nasikia maumivu. Yule baba akamwita dokta. Akamwita dokta nyumbani, njoo umsikilize mke wangu. Akajieleza yule mama, dokta akashughulikia lile tatizo, akapona. Ndoa ile ikapona, maisha yakaendelea. Lakini huyu mama kwa muda mrefu alikuwa ameficha, anakaa nacho tu rohoni. Vitu vingine unaweza ukaangamia bure wakati vina jawabu. Kwa hiyo jamani, ni muhimu kujieleza. Umekwenda kazini, umekorofishwa sijui na bosi, umerudi njiani sijui umepatikana na tatizo, ukifika jieleze. Mimi namshukuru Mungu ni mtu wa kujieleza sana. Najieleza hisia nzuri, najieleza hata na zile mbaya. Namshukuru Mungu katika eneo hilo ninaongea. Sitasahau siku moja, ngoja niwape ushuhuda. Siku moja tumeondoka na mume wangu asubuhi. Tumepanda basi pamoja. Mimi niko wakati huo ninafanya kazi International School Tanganyika Masaki. Yeye yuko Embassy Hotel mjini Posta. Sasa tumefika Mbuyuni. Mimi inabidi nishuke, yeye abaki. Nimeshuka tu kwenye gari, nakutana na bosi wangu wa zamani wa NDC. Hasa yule bosi alivyoniona kwa jinsi tulivyokuwa tumeishi vizuri, tulivyokuwa tumefanya kazi vizuri, tulivyokuwa tunaelewana. Aliponiona akafurahi sana. Nashuka tu kwenye gari, yule baba akaja akanihug.
Akanihagi, akafurahi, akanisalimia, uko wapi? Tumepotezana, unaendeleaje? Mume wangu yuko ndani ya gari. Fikiria alijisikiaje kuona mke wake anapigwa hagi na mtu ambaye hamjui, sio ndugu, sio rafiki. Nikaondoka nikaenda kazini. Wakati huo simu za mkononi hakuna. Tulivyorudi jioni, tumefika, tumesalimiana, tumeongea, tumekula. Baadaye katika hali ya utulivu nikaanza, baba, unamkumbuka yule baba ambaye wakati nikiwa mjamzito, mtoto wa mwisho, nilikuwa nakueleza jinsi ambavyo alikuwa ananihudumia wakati ule nikiwa mjamzito, alikuwa ananihurumia. Saa zingine bosi wangu yule, unamkumbuka yule bosi nilikuwa nakusimulia sana habari zake? Akasema namkumbuka. Nikamwambia basi niliposhuka kwenye basi leo ulimuona? Ulimuona mtu amenihagi? Akasema niliona. Ah, basi ndio yule baba. Ndio yule baba ambaye nilikuwa nakusimulia habari zake, ndio yule baba ambaye siku zingine nilikuwa nikikaa nimechoka choka, akiingia anasema vipi, mbona umekaa hapo umechoka choka mama Kijacho, au hujala? Si unamkumbuka? Namkumbuka. Nika clear the air. Lakini unaonaje ningeenda kazini nikarudi nikanyamaza na ngoja niulize aliyekuhagi ni nani? Si unaleta ugomvi bure nyumbani. Kumbe kitu kiko wazi. Na kama hakuna hila moyoni, hata ukijieleza inaleta tu picha kwamba hiki kitu anachokisema ni kweli. Lakini mara nyingi tunakuwa hatuvisemi, matokeo yake vinazaa ugomvi. Halafu wanaume sio watu wa kuongea. Si ajabu angekiweka tu akiba hicho moja, kingetokea cha pili mbili, kinatokea cha tatu, unashangaa mtu anakosa raha, unashangaa mtu anakuwa mkali. Kumbe wewe umelimbikiza vitu ndani ya moyo wake ambavyo ungevisema visingemfikisha hapo alipofika. Tuwe watu wa kujieleza. Tunaendelea na somo. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoendelea na somo, nataka niseme hivi, wanawake, niongee na wanawake. Usimnyime mumeo jicho la mahaba. Usimnyime mumeo jicho la mahaba. Pamoja na kujieleza. Pamoja na kujieleza. Hapa sasa tunaona jinsi ambavyo wanafunzi waliuliza wakati Yesu amesema kuna mmoja wenu atanisaliti. Wanafunzi wakaanza kuulizana. Wanafunzi wakaanza kuulizana, ni nani Bwana? Ni nani Bwana? Ni nani Bwana? Ni nani Bwana? Lakini tunaona Yohana ambaye Yesu alimpenda alikuwa ameegama kifuani kwa Yesu. Nimesema usimnyime mmeo jicho la mahaba. Wewe unafikiri kama umemkunjia ndita siku nzima utajisogeza ulale kifuani? Inawezekana? Inawezekana ujisogeze kabisa hivi. Sana sana ukijisogeza na kwa hebu sogea huko nipishe. Lakini tunamuona Yohana, yeye alikuwa amejaa upendo. Yohana alikuwa amejaa upendo. Soma nyaraka za Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana, pendo halikutoka, hili ndilo pendo alilotupa Baba tuitwe wana wa Mungu. Anazungumzia upendo. Waraka wa pili anazungumzia upendo. Waraka wa tatu anazungumzia upendo. Yohana alikuwa ni mtu aliyejaa upendo. Katika ndoa zetu, hebu tujae upendo. Mwanamke, jaa upendo. Mwonekano wako, unavyoongea, uso wa karibu, uso wa tabasamu. Nimesema usimnyime mmeo jicho la mahaba. Msifie sifie mumeo. Mara nyingine tunasema hitaji kubwa la mwanamke ni kusifiwa. Hitaji kubwa la mwanamke ni hisia zake. Uzijali hisia zake, uwe karibu naye, umsemeshe semeshe maneno mazuri. Hata na wanaume hayo wanayataka. Mara nyingine tunafikiria wao ndo hawahitaji. Wanayataka sana, wanayahitaji sana. Mtie moyo mme wako, amefanya kitu. Hey, mme wangu, yaani hiki ulichokifanya, wangepatikana wanaume 10 tu Tanzania wenye moyo wa kufanya kama ulivyofanya, mbona ndoa zingeimba haleluya. Kesho atawaza afanye vizuri zaidi. Msifie mwonekano wake, msifie. Nawaambiaga wadada nikienda kwenye kitchen party, nawaambia mme wako amekuja amenyoa, Katengeneza vizuri o yake, kanyoa vizuri, kapendeza. Anakuja unamwangalia tu kama nyanya mbichi. Hawapendagi sifa hawa. Nani kakudanganya hawapendagi sifa? Kesho anaenda ofisini, akiingia tu, hey bosi, kuna changes. Alafu anacheka. Umefanyaje? Ah, nimechange hairstyle. Hey, umependeza. Unamwachia bosi akamsifu mumeo. We mdomo huna, we hujui aliyependeza. Wewe ndio wa kwanza kumsifia. Msifie mme wako. Mme wangu umenyoa, umependeza. Mme wangu umevaa vizuri. Mme wangu ukivaa hiyo nguo. Mme wangu msifie. Wanaume nao wanahitaji sifa. Sifa kwa yale anayofanya, sifa kwa muonekano wake, sifa kwa kila alichokutendea. Mpe sifa. Uwezo wa kujieleza. Tatizo moja kubwa ambalo mimi ninaliona, na hasa kwa wanawake. Wanawake mara nyingine tunaogopa kujieleza. Nikijieleza ataniona malaya. Atakuona malaya. Sasa usijieleze, akuona umepoza kama uji wa mhogo. Wanyamwezi kuna uji wa mhogo tunauitaga umepoza kama uji wa mhogo. Yaani, jitahidi, jitahidi uwe mtu wa kujiweka wazi. Kwa hiyo tunamuona Yohana ameegama kifuani kwa Yesu. Wengine wako wamezunguka meza, wanamuuliza Yesu, ni mimi Bwana? Je, ni mimi Bwana? Je, ni mimi Bwana? Yohana aliinua tu kichwa akamwangalia Yesu, akamuuliza, ni nani Bwana? Yesu akamnong'oneza kwa sababu alikuwa karibu, akamwambia, ni yule nitakayemtoelea tonge, huyo ndiye atakayenisaliti. Nasema hivi, wanandoa, mjitahidi kuwa karibu. Mama, jitahidi kujisogeza kwa gharama yoyote. Najua kuna aina hizi mbili za wanaume, nasemaga kama kuna zaidi, walimu wengine watasema. Mimi nazijua aina mbili za wanaume. Aina ya kwanza ni wale wanaume wa mapenzi ya paka. Mapenzi ya paka si mnayajua? Paka akipita kajigusa, paka akipita kajisugua kwenye mguu, hivyo paka ndivyo alivyo. Kama mme wako ni mapenzi ya paka, dada, jiongeze. Huyo anataka kupetiwa, huyo anataka kubembelezwa, na hasa watoto wa mwisho kuzaliwa. Hey, wamedekezwa kwao, wamelelewa kwa mapenzi. Akiingia kwenye ndoa, akikukuta mwanamke huko ngangari, inakuwa shida. Kuna wanaume wenye mapenzi ya paka. Kuna wanaume wagumu, aina ya pili. Kuna wanaume wagumu. Dada mmoja akaniambia, mama, umefundisha vizuri kwenye kitchen party. Nikafundisha. Nikasema, mama jipitishe. Mama, onyesha uwepo wako pale ndani. Msemeshe, muulize unataka nini? Unataka chai? Unataka juisi? Unataka nini? Unajipitisha, unajiongelesha. Akaniambia, mme wangu, kwanza ukijipitisha mara mbili mara tatu utasikia wewe huna kazi eh? Unapita pita tu, unapita pita tu hapa. Mwingine akasema nikaenda nimfanyie massage, nikasema amekaa sana, nikamshika mabegani. Hey, karibu niruke na kibao. Wako wagumu, hata ukijaribu kujisogeza huwezi. Usikate tamaa, omba, usikate tamaa. Kuna wale unasema ngoja nikamhagi mume wangu katoka kazini. Tulikuwa tunafundishwa miaka ya 80 mambo ya ndoa na familia na kina mama Swai. Mume akija mpokee, hata kama ana gazeti mpokee, hata na kitu unakimbia kwenda kumpokea, anasimama kama nguzo. Usikate tamaa, na kesho na kesho kutwa. Mwisho utashangaa anaanza kunyanyua mkono. Mwisho utashangaa anaanza kukukumbatia. Usikate tamaa. Kuna faida kubwa katika kujisogeza. Unavyojisogeza unaleta uhai katika ndoa. Watu wanafika mahali pa kuachana kwa sababu wako mbali, hawana vionjo, hakuna vionjo vya kuwaleta pamoja. Mnavyokuwa mbali ndivyo mnavyompa shetani nafasi. Kwa hiyo jisogeze. Yohana alijisogeza, akajisogeza mpaka akalala kifuani kwa Yesu.
Na ndipo sasa anamwambia kwa karibu, ukijisogeza utajua vitu. Ukijisogeza kwa mume wako utajua vitu. Ukijisogeza kwa mke wako utajua vitu. Alafu wanaume, kuna wanaume jamani, sijui ndio mfumo dume, sijui ndio mila, sijui ndio desturi. Unakuta anasema mimi bwana, nikishaleta mahitaji, nikishaleta chakula, nikishapeleka watoto shule, nikishaleta hela ya matumizi, nguo, basi nimemaliza. Hujamaliza baba, hujamaliza. Hata kabla ya kuja nyumbani kwako, kabla hujamuoa, hayo yote aliyapata. Ndio maana ukamuona ukampenda, ndio maana ukamuona ukavutiwa, kwa sababu alikuwa anakula, alikuwa anavaa, alikuwa analala. Sasa ametoka kwao kakufuata wewe, mkae pamoja kama mke na mume. Wewe unasema hitaji lake kuu ni chakula na mavazi na ada za watoto na nini. Kakudanganya nani? Kuna cha ziada anachohitaji ambacho kwao alikuwa hakipati. Na nikisema hivyo, wengi mawazo yenu yameshaenda chumbani. Wengi mmeshakimbilia chumbani kwamba alikuwa hapati hicho pamoja na hicho cha chumbani. Alafu sasa nikwambie wanawake tulivyoumbwa, tulivyo, cha chumbani kina uzito wake, lakini hivi vidogo vidogo vina uzito zaidi ya cha chumbani. Mwanamke kuna kitu anachokitaka, ukaribu wako. Ukaribu wako, unavyomuongelesha, unavyomsemesha, unavyomtania tania, hivyo mwanamke anapata utoshelevu ndani ya moyo wake. Kwa hiyo jisogeze. Yesu akasema atakaye nisaliti ni yule nitakayemtoelea. Kweli akatoelea tonge akampa Yuda. Pale pale Yuda akala lile tonge. Yesu akasema utakalo kulitenda litende upesi. Yuda akatoka akaenda kuchukua vipande 30 ili aje amsaliti Yesu. Wale waliobaki chakulani wakasema, labda amemwambia akanunue mahitaji au achukue pesa awape maskini. Kwa nini? Kwa sababu hawakuwa na hila moyoni. Katika ndoa, jitahidi mwanamume, jitahidi mwanamke, usiwe na hila moyoni. Ukiwa na hila moyoni, kitu kidogo tu umefyatuka. Ukiwa na hila moyoni, kitu kidogo tu umechachamaa. Ukiwa na hila moyoni, kitu kidogo tu umetafsiri vibaya. Ukiwa na hila moyoni, kitu kidogo tu umeumia, kwa sababu ndani ya moyo wako kuna hila. Yuda alikuwa na hila ndani ya moyo wake. Ndio maana Yesu aliposema ulitakalo kulitenda kalitende upesi, Yuda akainuka na kuinuka akatoka ili kwenda kumsaliti. Wale wengine wote waliobaki pale wakabaki wanashangaa tu, wanasema labda kamtuma. Mioyo yao ilikuwa safi, mioyo yao ilikuwa na amani na Bwana. Katika ndoa uwe na amani na mkeo, katika ndoa uwe na amani na mumeo, usiwe na vitu, usiwekeze vitu ndani ya moyo. Ndio maana kitu kidogo tu kikitokea unalipuka. Somo letu litaendelea, tunaendelea na somo kipindi cha 7. Usikose, kisikupite kipindi hicho. Tutaangalia zaidi kwamba inakuwaje. Tunajifunza kupitia mfano wa Yesu Kristo, mlango wa 13, jinsi alivyowatawadha wanafunzi miguu na jinsi alivyofanya na jinsi alivyoongea. Tunafananisha na ndoa zetu, maisha yetu ya kila siku. Na Mungu wa mbinguni awabariki sana.